Urusi imefanya mashambulizi makali ya anga dhidi ya Ukraine leo alfajiri, lakini Ukraine imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imefanikiwa kuyaharibu makombora 18 yaliyorushwa na Urusi, ikiwamo 6 yenye kasi kubwa. Ripoti kamili ya kinachojiri katika vita kati ya Urusi na Ukraine anaarifu Amina Abubakar.
Ukraine imesema mifumo yake ya ulinzi iliyadungua makombora yote 18 yaliyokuwa yamefyatuliwa kuelekea mji mkuu Kiev. Sauti ya milipuko mikubwa ilisikika katika mji huo kufuatia mashambulizi ya usiku iliyojumuisha makombora yaliyorushwa kutoka Urusi kutokea angani, baharini na ardhini katika kile ambacho huenda lilikuwa jaribio la kuharibu mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ihnat amesema miongoni mwa makombora yaliyorushwa yalikuwemo ya kurushwa kwa droni, yale ya masafa ya kati na yenye kasi kubwa, na yote yalidunguliwa ikiwemo 6 aina ya Kinzhal yaliyofyatuliwa kutoka kwenye ndege ya kivita aina ya MiG 31K. Hata hivyo, hakuna kifo kilichoripotiwa, ingawa mkuu wa shughuli za kijeshi mjini Kiev Serhiy Popko amesema mashambulio hayo ya Urusi dhidi ya mji huo yalikuwa ya aina yake kwa kuzingatia ukubwa wake pamoja na idadi ya makombora yaliyorushwa ndani ya kipindi kifupi. Uharibifu mkubwa umeripotiwa katika mji huo wa Kiev, ikiwa ni pamoja na baadhi ya majengo kuteketea na magari kuharibiwa kwa majengo yaliyoporomoka. Balozi wa Uingereza nchini Ukraine Melinda Simmons, katika ujumbe aliouandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, ameelezea mashambulio hayo ya makombora ya Urusi kuwa makali, akisema yalisababisha mirindimo mizito na kuta kutikisika na kuifanya hali usiku mzima kutokuwa rahisi. Ni mara ya 8 mwezi huu ambapo Urusi inashuhudiwa ikifanya mashambulizi yake ya anga yakiulenga hasa mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Inaelezwa kwamba hali hiyo inaonyesha waziwazi vita vinaongezeka baada ya wiki kadhaa za utulivu kiasi na katika wakati ambapo Ukraine inatarajiwa kuanzisha operesheni kubwa ya kujibu mashambulizi ya Urusi. Lakini pia mashambulizi ya Urusi yamekuja katika wakati ambapo Rais Volodymyr Zelensky amekamilisha ziara yake barani Ulaya iliyomfikisha kwa washirika wake muhimu kwenye vita hivi, ambako amejizolea tena ahadi nyingine ya kupewa msaada wa kijeshi. Kadhalika, mashambulio ya Urusi yamekuja wakati viongozi wa Ulaya wanatarajia kushiriki mkutano wa kilele wa nchi 46 wanachama wa Baraza la Ulaya, ambacho ni chombo kikuu barani humo kinachohusika na masuala ya haki za binadamu. Mkutano huo wa siku mbili unafanyika Iceland na lengo lake ni pamoja na kutafuta njia ya kutazama uharibifu uliofanywa na jeshi la Urusi nchini Ukraine ili kuanzisha juhudi za kuitaka Urusi ilipe fidia.